Karibu kwenye channel ya MicmacSports360.
Chama Clatous! Nani kaona Fiston Kalala Mayele.
Na kusii usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Asante.
Hello everybody, karibu kwenye channel yetu ya MicmacSports360. Unaungana nami Kelvin Robson kuletea makadirio ya kikosi na uchambuzi mechi kati ya Simba na Polisi Tanzania jioni ya leo. Mwalimu Pablo Franco ataanza na Aishi Salum Manula kama kawaida golini. Backline yake ataenda na kama alioanza nao kwenye mchezo kati ya Coastal Union dhidi ya Simba kule Mkwakwani. Wawa Onyango katikati, pembeni kwenye fullback anaenda na Kapombe na Zimbwe Junior. Wote ni wazuri sana, wanaweza kaenda nao kwenye nanili. Mkude na Kanuti wataenda kuanza kwenye double pivot yao, ni wazuri sana kwenye kulinda backline yao. Sasa Mkude anaweza kuanza kwenye backline yao. Kwa nini sijaanza na Lwanga ambao alianza kwenye mechi ya dhidi ya Coastal Union? Kuna ile mechi ya Coastal Union uliona kwamba Simba walikamata eneo la katikati muda mrefu sana. Coastal Union walicheza sana Victoria na Gustavo alicheza sana eneo la katikati, walimiliki. Sasa Mkude anaweza kwenda kwenye mchezo kama huo, na ukiangalia kwamba Polisi Tanzania wachezaji wazuri eneo la katikati kama Tariq Simba pia wanaweza kwenda kuleta changamoto kwenye eneo hilo. Kwa hiyo Mkude ni mzuri sana kwenda kubattle na wachezaji kama hao. Eneo namba 10 naenda na Clatous Chota Chama. Clatous Chota Chama ni mzuri sana kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union, pia alionyesha uwezo wake, japo mara nyingi sana alikuwa anaenda pembeni anabadilishana na Bernard Morrison. Chama anaenda pembeni, Morrison anaingia katikati. Chama anakuwa kama winga ambao line, yani tuseme winga muongo ambao anaingia katikati kwenye half space kwa kushambulia zile space ambazo ziko nyuma ya safu ya ulinzi ya timu pinzani. Eneo la winga nyingine naenda na Kibu Dennis. Kibu Dennis ni mzuri sana hasa kwenye viwanja vyetu hivi ambao sio vizuri kama vya Benjamin Mkapa. Ni mzuri sana kwenye kushambulia space na 1v1 pia physically yuko vizuri. Kwa hiyo Kibu Dennis nadhani ataenda kuiofa Simba kwenye eneo hilo. Morrison pia eneo namba 7 pia ataenda kuanza. Ni mzuri akili, kwenye akili yuko smart sana exactly, nadhani mnajua kuhusu hilo. Na kwenye kufanya maamuzi ya mwisho yuko vizuri. Kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union tuliona kwamba minded yake ndio ilifanya mpaka Simba akapata goli la kwanza. Alienda kupress na baada ya kupress akafanikiwa na akaandikia goli la kwanza Simba. Chris Mugalu mimi nitazidi kwenda naye, nadhani na Pablo pia atazidi kumchezesha ili apate confidence na ile consistency ya kile kitu ambacho alikianza kwenye mchezo dhidi ya US Gendarmerie. Chris Mugalu ni mzuri holding, ana pasi zake ni nzuri sana na jinsi ambavyo anafanya movement eneo la mbele ni jambo zuri kwa Simba, na hapa nafasi wachezaji wengine kushambulia space, hasa Chama na Morrison ambao ni wepesi kwenye kushambulia space ambazo ziko katikati ya safu ya kiungo ya timu pinzani. Nadhani itakuwa ni jambo zuri kama akienda na Chris Kope Mugalu, ni mzuri kwenye hilo. Na ukiangalia kwamba Polisi Tanzania kwenye backline yao na wachezaji wazuri, kwa akienda na Chris Kope Mugalu ni mchezaji ambao kichwani yuko smart kweli kweli, na sio lazima acheze sana sana kwenye box, japo pia ni mzuri kwenye kutoka in and out, kwenye kutoka kwenye box na kwenda sehemu nyingine. Unaweza ukamkuta left right au katikati pia. Nadhani ni mzuri akianza naye ataenda kumuofa kitu kizuri zaidi. Mchezo huu nadhani utakuwa ni mchezo mgumu. Polisi wenyewe wamesema kwamba hawataweza kuachia Simba wachukue alama tatu kirahisi sana. Tukumbuke ule mchezo wa kwanza ulichezwa Benjamin Mkapa, Simba kushinda mchezo kirahisi sana. Walipambana mpaka dakika ya mwisho na kuja kupata ushindi. Nadhani ilikuwa ni penalti ya Rally Bwale ambao iliwapa ushindi timu ya Simba. Mchezo huu ni nadhani Simba pia atataka kushinda, consistency atataka kuendeleza. Tukumbuke wiki ijayo ataenda kucheza na Orlando Pirates akiwa nyumbani, pia atataka kufanya ile consistency kwamba mchezo uliopita wa ligi nimeshinda, kuna mchezo unaelekea pia nataka nishinde. Kwa hiyo lazima Simba ataenda kutafuta alama tatu kwa nguvu zaidi, na wachezaji wataka zile consistency waendelee kupata matokeo mazuri. Polisi Tanzania walianza ligi vizuri, striker wao Vitalis Mayanga alikuwa ni mzuri sana kwenye kufunga magoli, lakini kwa sasa hivi Polisi Tanzania walipoteza ile ubora wao, na ukiangalia kuna baadhi ya wachezaji wameondoka kama Kelvin Yonda na ameelekea Geita, na sidhani kama Polisi Tanzania walivyoanza ligi na mpaka sasa wako vile vile, maana walianza ligi vizuri mpaka kupelekea kuongoza msimamo wa ligi, lakini sasa hivi kwenye top 5 waoni.
Wako chini zaidi, maanake wameshindwa kuendeleza kile kitu ambacho walikianza mwanzoni mwa ligi. Nadhani kwamba watataka kuonyesha kwamba nao wanataka kurudi kwenye jinsi wanataka kurudi jinsi walivyoanza ligi na mchezo. Ndio maana nasema mchezo utaelekea kuwa mgumu sana siku ya leo jioni pale Ushirika kwenye ardhi ya Kilimanjaro. Na Simba ya anataka kukusanya alama 3 kwenye viwanja vya ugenini, alama ziwe alama 6. Aisha kukusanya kwa Coastal Union, anataka kumalizia na hii ya Polisi Tanzania, arudi na alama 6. Na mchezo utakuwa mgumu sana, na jinsi wachezaji watakavyotuma uwanjani na mbinu bora kwa walimu wa timu zote mbili, nadhani ndio itatupa taswira nzima jinsi ambayo timu gani inaenda kushinda zaidi kuna mchezo huu. Asante sana, ulikuwa nami Calvin Rapson katika uchambuzi huu na makadirio ya kikosi. Usisahau kulike na kusubscribe channel yetu ya MicmacSports360. See you again, amigos.